Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku ya leo, Jumatatu, Juma Kuu, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 7, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 11. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatwaa ratili ya marhamu ya nadro safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguuni, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwacheni aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, tupo katika wiki kuu tukijiandaa kuadhimisha mafumbo makuu ya imani yetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Injili tuliyoisikia hivi punde inadokeza baadhi ya sababu zilizopelekea Yesu kuhukumiwa na kufa msalabani. Yesu anakufa msalabani kwa sababu ya unafiki na usaliti wa wanadamu. Yuda Iskarioti kwa unafiki anajionyesha kuwa anawajali maskini na wahitaji, kiasi kwamba anatamani manukato aliyokuwa akipakwa Yesu yauzwe ili kupata fedha kwa ajili ya wahitaji, lakini kiuhalisia alitaka yauzwe ili apewe hizo fedha, na kwa sababu yeye ni mtunza hazina apate kuziba. Pengine hata sisi tumekuwa wanafiki, kwa nje tukaonekana kuwa wema na wanaojali wengine, lakini mioyoni mwetu tunanuia kutenda maovu na maangamizi. Pengine tumeonyesha upendo wa kinafiki kwa wengine, huku mioyoni na akilini mwetu tunapanga njama za kuangamiza. Hata watu wanaouawa kwa kuwekewa sumu kwenye vyakula au vinywaji huwa wanashawishiwa kula au kunywa vitu hivyo na watu wengine wanaoonyesha upendo wa kinafiki, wakionyesha sura na maneno mazuri ya kushawishi ili kutimiza nia zao ovu. Yesu anakubali kufa msalabani ili sisi tukombolewe kutoka kwenye unafiki, tuwe huru na watu wanaotembea katika kweli. Mtu mnafiki siku zote ni msaliti. Anaweza akajifanya yuko sawa na wenzake, kumbe moyoni amefarakana na kila mmoja. Sababu kuu ya usaliti ni unafiki uliokomaa. Pengine Na sisi tumewafitini watu wengine, wakafukuzwa kazi, wakatengwa na jamii na hata kuuawa kama ilivyotokea kwa Yesu. Lakini upendo wa Yesu unamfanya akubali mateso na kifo ili tukombolewe kutoka kwenye utumwa wa Shetani ambaye ndiyo chanzo cha usaliti na msaliti mkuu. Yesu anakubali kufa msalabani ili sisi tuuishi na kuushuhudia ukweli. Tunaona viongozi wa Wayahudi ambao wanataka kuuficha ukweli kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na anatenda kazi alizoamuriwa na Baba yake. Wayahudi wanataka kumuua Lazaro ambaye kwa kufufuliwa kwake amekuwa sababu ya watu wengi kumwamini Yesu. Lakini Lazaro anabaki kuwa ni ukweli na ushahidi usiozuilika, na anawafanya wengi kukiri kwamba Baba anafanya kazi ndani ya Kristo, hivyo wanazidi kumwamini Yesu. Tukumbuke Yesu aliwaambia Wayahudi kwamba kama hawamwamini yeye, basi waamini zile kazi anazozitenda, kwa kuwa ni kazi za Baba yake. Lakini pia Wayahudi waliamini kabisa kwamba hawezi mtu kutenda miujiza mikubwa kama ya Yesu ikiwa hana uwezo kutoka kwa Mungu Baba. Kazi anazozitenda Yesu zinasisitiza na kudhihirisha kuwa Yesu ana muunganiko na Mungu Baba. Hapa tunaona udhihirisho wa wazi kwamba Wayahudi wanapingana na ukweli usiopingika. Ukweli wenyewe ni kwamba Kristo amekuja duniani ili kutukomboa. Yesu anataka sisi tuujue na kuuishi ukweli huo. Pengine na sisi mara kadhaa tumejaribu kuficha ukweli kwa ajili ya maslahi yetu binafsi, kama viongozi hawa wa Wayahudi ambao walipambana kuuficha ukweli ili wazidi kuwa na wafuasi, wazidi kuonekana wenye maana na thamani, na pia watu walioshika dini ya Uyahudi. Waliohofu kwamba ikiwa watu wengi watamwamini Yesu, basi hao hawatakuwa na thamani na ushawishi. Pengine na sisi tumejitahidi kuuficha ukweli ili kulinda maslahi yetu kazini, vyeo, heshima na madaraka. Wapo watu wanaoficha ukweli na kuwa mashahidi wa uongo na kupelekea watu wasio na hatia kufungwa na kuteseka magerezani. Kuficha ukweli kunapelekea vilio, taabu na mahangaiko kwa wengi, huku wachache wakinufaika. Yesu hapendi hilo. Ndiyo maana anajitoa sadaka na anamwaga damu yake ili sisi tupate msamaha kutoka huko. Yesu hataki tena sisi tuendelee kuwa watumwa wa uongo. Ndiyo maana ametuwekea sakramenti ya kitubio ili tujipatanishe naye tunaporudi tena kwenye uongo. Yesu anakubali kufa msalabani ili kutuondolea upofu wa kiroho na anatuangaza ili tutembee katika njia ya utakatifu. Viongozi hawa wa Wayahudi waliojionyesha kuwa ni watu wanaomtambua na kuyaelewa maandiko na sheria zaidi ya kila mtu, ndio maana waliona kwamba Yesu anavunja maandiko na sheria, lakini kiuhalisia hawakuwa na uelewa wa kutosha juu ya maandiko, kwani maandiko yalikuwa yanaeleza wazi juu ya mazingira na ujio wa Kristo, na waliona ishara na mambo yote aliyotenda Kristo tangu utotoni, na yote hayo yalikuwa yametabiriwa na manabii, lakini bado hawakumuelewa Kristo. Hili pia linatokana na ugumu wa mioyo. Haya yote yanawafanya wawe na upofu wa kiroho hata wasiweze kuona uhalisia unaodhihirishwa ambao manabii walisha utabiri. Na sisi tunaishi katika giza pale tunaposhindwa kumuona Kristo katika sakramenti zake, hasa Ekaristi na kitubio. Yesu anataka kutufungua macho yetu ya kiroho ili tumuone katika sakramenti zake, tumpokee na tumpende, na kwa kufanya hivyo ataongoza na kutuelekeza kwenye utakatifu. Mateso na kifo cha Yesu vitukumbushe juu ya mwanga huu na tujitahidi kuukimbilia. Maria anayetajwa katika Injili hii, ambaye ni dada yake Lazaro, pamoja na wale Wayahudi wengine waliomwamini Kristo kutokana na kuona makuu aliyoyatenda, Wawe kielelezo kwetu. Kupitia wao tujifunze kuishi ukweli, kutembea katika mwanga na pia kuonyesha kwa wenzetu upendo usio na unafiki. Maria anaonyesha kwa Yesu upendo usio na unafiki, na ndiyo maana anampaka manukato ya thamani kubwa. Nasi tunaalikwa tukaonyeshe wenzetu upendo usio na hila wala unafiki. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frate Priscus Chua wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea